ODM. Haiwi bila sisi, bila sisi, bila sisi. Tukae, tukae. Time mbaya. Sasa mimi time ni mbaya. Hata mimi niko na nyinyi. Tukaeni. Tukaeni, asante. Asanteni, asante, kidogo tuelewane. Sasa mimi kuna mambo ambayo kwamba nataka kuambia. Kwanza kuwashukuru ODM Youth League kwa kuweza, nadhani ni ODM Youth League peke yake katika Kenya mmepanga kukutana katika futari. Kwa hivyo kwanza kuwashukuru. Pili, naomba vijana kidogo makofi baadaye, kidogo munisikize. Nishasikia. Asante. Pili, karibuni tunaanza mass voter registration. Hii mass voter registration ikiingia, hii Mombasa kuna kura 400,000 ambazo kwamba bado watu hawajachukua. Kwa hivyo ni lazima tuhakikishe wale watu wetu wote ambao wako majumbani na hawajachukua kura zao, kura zao tumechukua. Na panapo majaliwa, nina imani wengi watakuwa wako pamoja na sisi. Tatu, nataka kuambia National Delegates Conference inaingia, na baadhi yenu nyinyi tutakuwa na nyinyi Nairobi, na tukifika pale Nairobi tunataka kuanza kuuliza maswali. Swali la kwanza tunauliza, je, mnakubaliana Daktari Oburu Odinga anafaa? Sisi tunaitikia ndio. Swali ya pili tutauliza ya kwa je, mnakubali Daktari Oburu aweke timu ambayo kwamba izungumze na William Samoei Ruto tuunde serikali 2027? Tunapiga timu. Sasa na tunataka power. Baada ya hapa, hii Mombasa tutaitisha mkutano ya wale wote ambao kwamba ni aspirants, ili watu wasijione ya kuwa wako pweke. Aspirants wote tutaitana, tujuane ni nani anayetaka nini na nini. Hata yule mwenye kutaka kushindana na mimi katika ODM pia ajitokeze, hakuna tatizo, aje tuangalie hapa. Nikimalizia, kama mnakumbuka, baba alituacha katika mambo ya 10 point agenda. Juzi ilikuwa ni anniversary ya 10 point agenda. Na katika anniversary ya 10 point agenda, aya wewe, aya, unajua hiyo hall iko na echo, mkiongea nyote hatuelewani. Baba alituacha katika 10 point agenda. Na hii 10 point agenda nisikieni kwa makini. Juzi tulikaa na kukaa na kusema ya kwa je, hao wengine na wao wamefanya namna gani? Je, tumefaulu ama bado hatujafaulu? Lile ambalo kwamba lilikuwa ni muhimu zaidi katika 10 point agenda, la muhimu zaidi ilikuwa ni compensation ya wale ndugu zetu walioweza kuumia na wengine waliofariki katika hali ya kutetea hii Kenya. Ikajaribiwa kuwekwa commission ya kwanza, ikapelekwa kotini, wakasema ya kwa nini iende kotini. Mimi nashukuru hii supplementary juzi wameweka pesa ya compensation iko ndani. Sasa tumeamua Kenya National Commission for Human Rights ndio ambao wataweza kuangalia ni nani mwenye kufaa kupatiwa haki. Huku kwetu Mombasa, wachana na wale wengine ambao kwamba wanapayuka payuka tu, kwa sababu natamani wangelikuwa wanajua thamani ya damu ya binadamu ya kwa sasa pesa inatoka leo, ingelikuwa kila kiongozi anaongea, lakini wote wanaongea maneno ambayo kwamba ni ya wao peke yao, wengine mambo ya uongo. Unamsikia ule mwingine Gachagua, sijui oh, masikio makubwa, sijui masikio ndogo. Huyu mwingine anaongea hivi, mwingine anaongea kwa oh, sisi sijui ni nani, sisi ni nani. Si tuongea hapo kwamba walioenda mbele ya haki. Kabla tarehe 6 Kenya National Commission for Human Rights, kabla tarehe 6 wa mwezi wa April, Wanaweza kuanza kufanya mpango kuandika majina. Kwa hivyo sisi tunawajua wale watu wetu walioumia. Kuna vijana kutoka maeneo ya Bangla waliumia na wengine walifariki. Kuna vijana ambao kwamba walitoka maeneo ya Mkomani waliumia. Kuna vijana kutoka maeneo ya Kisauni waliumia. Kuna vijana maeneo ya Changamwe waliumia. Kila kijana mimi nawapatia nyinyi assignment sahihi kama youth league. Mugote milango, munajua ni vijana gani. Tunataka watu wetu wote wapate fidia. Hamna ile ambayo kwamba inaweza kulipa maisha, lakini hatutaki kusema ya kwa ati pesa zimeingia ziliwe na wakora. Watu wetu ndio wanafaa kuweza kufaidi na mambo hayo. Kabla tarehe 6, and I want the ODM Youth League, na nimeona chairman yuko hapa na the whole team is here. We will talk to the ODM team hapa, muhakikishe muogote milango kabla tarehe 6, tuchukue P3 kama kulikuwa na document yoyote kuonesha kwa watu wetu waliumia ni hawa, na baada ya hapo tuziwakilishe Kenya National Commission for Human Rights. Tuache wale wengine wenye kuongea ongea, hawajui machungu yale ambayo kwamba tuliosikia sisi, hawayajui machungu ambayo kwamba tuliyosikia sisi, kwa sababu tulipokuwa tunapigwa tear gas sisi hapa, kuna nyinyi ambao kwamba tulipigwa tear gas pamoja na nyinyi. Tulipokuwa tunapigwa tear gas, kuna wenzetu waliumia. Tulipokuwa pamoja tunapigwa tear gas, kuna wenzetu risasi iliwapata. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hivyo kwa haya mengi ni kuwashukuru. Sasa mumejipanga, lakini mimi nikiwapanga pia si vibaya, sio? Mumejipanga, lakini na mimi nikiwapanga si vibaya, sio? Haya, mimi nawacha 150,000 hapa, watu wapate fare ya kurejea majumbani, sawa sawa, sio? Twangojea kuangalia katika ODM Youth League ni yupi yule ambaye kwamba ana uwezo wa kuadhini atuadhinie.